Wakizungumza huko kisiwani Kojani katika hafla ya ufunguzi wa skuli ya ghorofa msingi Kojani katika shamra shamra za miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964, wazazi hao pamoja na wanafunzi wamesema awali kabla ya ujenzi wa skuli hiyo wakikutana na changamoto katika kujifunza.
Tulikuwa na mazingira mazito kweli sana, lakini sasa hivi kufuatia uongozi wa Rais Hussein Ali Mwinyi, tunashukuru kwa kutuletea maendeleo mazuri sana sana sana. Tunashukuru rais wetu wa Zanzibar, tunamwombea dua njema rais wetu wa Zanzibar, atuletee manufaa tena yangine kama haya. Tamuombea tena rais wetu wa Zanzibar ampe amani, ampe amani na furaha katika moyoni mwake, na siye tufurahike na yeye afurahike katika maendeleo anayotupa. Tunashukuru sana Rais Amani kwa kutupa majengo aliyokuwa hatukutarajia katika miaka yote hii. Tunashukuru Amani. Mwenyezi Mungu anjalie, ampe maisha na umri, na ampe maisha na umri, na awe na amani katika nyoni mwake, yeye na familia yake, yeye na viongozi wenzake.
Ikiwa na sisi wadau tumesoma kusoma kwenye kitako, lakini hivi sasa hata mtoto mchanga wa nasari anasoma hadhi ya si ya shule, maana ni hadhi ya chuo kikuu kulingana na jinsi ilivyokuwa. Kojani hivi sasa imebadilika, kuamini kama Kojani unaona kama ni Ulaya. Kojani aliye nje ya Kojani hawezi kuamini kama ile ni Kojani, kama atakuja usiku kule hawezi kuamini Kojani.
Yetu ikifunguliwa, tuna matumaini ya kusoma vizuri na kupasi ili tuwe mstari wa mbele wa kupata kazi.
Kutujengea shule nzuri yenye vifaa vya kusomea, kwa sababu kwa mwanzo nyuma alikuwa tunasoma shule watu kama 70, wengi sana, walimu walikuwa wanachoka sana.
Kwa upande wake, msaidizi mwalimu mkuu skuli ya msingi Kojani Musa Haji Omari amesema wanafunzi ambao watasoma skuli hiyo watanufaika na masomo ya ziada, huku akiitaka jamii kufuata tabia njema kwa viongozi wao.
Watoto watakuwa wanapata mafunzo ya mara kwa mara, watajua wanachokifanya ni kitu gani. Wakati huu ulikuwa hatujui kuna kitu gani kinasomwa, lakini sasa wanaweza kujiendeleza wenyewe binafsi. Tunaomba jamii ifuate mienendo ya kisasa, kuwa karibu na viongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ili kuweza kudumisha uhusiano wa karibu.
Skuli hiyo ya Kojani msingi imefunguliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.